Je, umewahi kusikia kuhusu kipepeo? Hebu sikiliza kibwagizo hichi. Leo nipo katika kijiji cha Pete kusini mwa Unguja. Hapa ndipo mahali penye haiba ya kusisimua na simulizi za kuvutia. Hapa ndipo vipepeo, wadudu wanaopendeza kwa umbo na rangi, wanapohifadhiwa na kutunzwa na kulindwa kwa umakini mkubwa. Ni nadra sana sasa kuwaona vipepeo mitaani, lakini Pete wamefanikiwa kuwalinda wadudu hawa. Ni mimi Fatma Haji, au kipenda niite Fatma D. Twende tukavumbue uzuri wa asili hii. Kwa faida ya watazamaji, kwanza tungependa ujitambulishe.
Kwa Alfred Stanila George. Mimi ni meneja wa hapa Zanzibar Butterfly Center.
Kituo hiki cha kuhifadhia vipepeo kilianzishwa lini na kilianzishwa kwa lengo gani hasa?
Kituo chetu kilianzishwa tokea mwaka 2006. Ni miaka mingi imepita. Na kituo kilianzishwa kwa malengo makubwa mawili. Kwanza ni kuhusu uhifadhi wa mazingira, na pili, lengo letu kubwa lilikuwa ni kuwapatia wanakijiji njia ya kujipatia kipato, ni kama kutengeneza ajira kwa wanakijiji, kwa sababu wanakijiji wengi hapa hawana kazi. Kwa hiyo tuliona tuanzishe hiki kituo ili waweze kujipatia kipato kupitia ufugaji wa hawa vipepeo.
Ni aina gani ya vipepeo ambavyo vinapatikana hapa Pete, na kuna vipepeo wa kipekee au walio hatarini kupotea?
Pete kuna aina nyingi za vipepeo, lakini sisi kama kituo kuna aina tu ambazo tumezichagua ambazo tunazizalisha. Kuhusu vipepeo ambao wako hatarini kutoweka, sisi hao hatuwazalishi. Tunazalisha zile aina ambazo ni common, zinapatikana tu kiurahisi na haziko katika hatari ya kutoweka.
Wanakijiji wa hapa Pete wanashirikianaje na kituo hichi, na je, kuna faida ya gani wanayopata ya kielimu au ya kiuchumi?
Wanakijiji tunashirikiana nao kwa sababu wao ndo wafugaji wetu wa hawa vipepeo ambao wageni wakija hapa wanakuja kuwaangalia. Na faida ambazo wanapata wanakijiji ni kwamba wao wanapofuga hao vipepeo, wakishawapata wanakuja kutuuzia sisi kama kituo, na sisi tunawalipa wanakijiji. Kwa hiyo kila mwanakijiji ananufaika kutokana na juhudi zake mwenyewe. Kwa hiyo jinsi atakavyozalisha zaidi ndio atakavyopata pesa zaidi. Kwa hiyo kila mwanakijiji akileta vipepeo wake tuna rekodi katika buku, na kila baada ya wiki mbili tunawalipa. Kwa hiyo kila baada ya wiki mbili wanakijiji wanapata kama mshahara wao kutokana na kazi ambayo wameifanya ya uzalishaji wao vipepeo. Hivyo ndio jinsi ambavyo wanafaidika wanakijiji na mradi.
Mchakato wa kutunza vipepeo ukoje kutoka kwenye yai hadi kuwa kipepeo kamili?
Ni story kidogo ndefu, lakini kiufupi tu ni kwamba huo mzunguko wa maisha ya kipepeo unapita katika hatua zake tofauti. Kuna hatua kubwa nne ambazo kipepeo anapitia kuanzia yai mpaka kuwa kipepeo kamili. Kwa hiyo wanakijiji au wafugaji wetu tumewafundisha kwanza jinsi ya ufugaji wa vipepeo. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu ni kwamba kipepeo jike baada ya kukutana na dume anataga mayai. Kama unavyoona katika huu mzunguko wao, hatua ya kwanza ni yai. Mayai wanayataga katika majani ya miti, na kila aina ya kipepeo ana aina ya mti wake ambao anatumia kutagia yale mayai yake. Na haya mayai yanakaa kwa muda wa siku kama 5 hivi, yanatotolewa. Na yakitotolewa, yule funza sasa ambaye ni kiwavi anakuwa anakula majani ya ule mti ambao yule kipepeo jike alitaga. Kwa hiyo funza chakula chake ni majani. Kwa hiyo atakula majani kwa wiki 2 mpaka 3. Lakini hapa inategemea sana na aina ya huyo kipepeo, kwa sababu mzunguko wa maisha ya kipepeo ule urefu wake unategemea aina ya huyo kipepeo. Sio kwamba kila aina ya kipepeo basi atatumia wiki 2 au 3, hapana, wako tofauti. Kwa hiyo ikifika baada ya wiki 2 mpaka 3, huyu funza atakuwa ameshakuwa mkubwa. Akishakuwa mkubwa, akiwa anaelekea kubadilika kuja katika hatua ya 3 ambayo tunaita buu.
Yeye mwenyewe ataacha kula, afu atatafuta sehemu ambayo anahisi yeye ni salama kwa ajili ya kubadilika kuja katika hiyo hatua inayofuata. Kwa hiyo atakachofanya, atajining'iniza sehemu, ana kitu kama gundi hivi, kama nyuzi nyuzi hizi ambazo anazitumia yeye kujishikisha pale. Akishajining'iniza pale, anajivua ile ngozi yake kama ambavyo tunaona katika hii picha. Akishajivua hiyo ngozi, ndio tunapata hiyo hatua ya tatu ambayo tunaita buu. Kwa hiyo hili buu litakaa kwa muda wa wiki moja mpaka siku 10. Hii ni kwa aina za vipepeo ambazo tunazo. Baada ya siku 7 mpaka 10, hili buu litapasuka kama tunavyoona katika picha, afu atatoka yule kipepeo. Sasa sisi kama mradi, hatua tunayoinunua kutoka kwa wafugaji wetu ni hii hatua ya tatu. Kwa sababu ikifika katika hatua hii hapa hahitaji kitu chochote, hali chakula wala nini, ni kama yai la kuku tu lilivyo. Litasubiri muda wake kwa ajili ya kutotolewa. Lakini kipepeo ni tofauti na kuku. Haya mabuu hayalaliwi na kipepeo kama kuku anavyolalia mayai yake. Hili linahitaji tu muda wake, ukifika basi litapasuka na kipepeo atatoka. Kwa hiyo hiyo ndio kwa kifupi kuhusu huo mzunguko wa maisha ya kipepeo kutoka yai mpaka kuwa kipepeo mwenyewe.
Okay, ni changamoto gani ambazo mnazokutana nazo katika kuhifadhia hawa vipepeo na hususan katika kipindi cha mabadiliko ya tabia nchi au mazingira?
Kwanza kabisa kipepeo anayategemea mazingira katika ukuaji wake, kwa sababu anatumia hiyo miti ambayo iko katika mazingira yetu. Kwa hiyo kama mazingira yakiharibiwa, ni kwamba kwa 100% pia umemsumbua kipepeo. Na kama unaweza ukachunguza, unaweza ukaona kwa karibu mazingira yetu, kwa sababu yameharibika, watu wamejenga, wanalima. Kwa hiyo kuna baadhi ya mimea ambayo vipepeo walikuwa wanaitumia sasa hivi haipo, kwa hiyo vipepeo wanakwenda mbali kidogo. Kwa hiyo inatu affect katika uzalishaji wa vipepeo. Na hata kipindi cha jua kali, kwa sababu miti inakuwa inakauka na wao wanategemea hiyo miti kwa ajili ya ukuaji wao, utagaji wao na chakula chao. Kwa hiyo pia inakuwa uzalishaji ni mgumu kwa sababu wanakosa yale mahitaji yao. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia ya nchi kwa asilimia kubwa yanaathiri sana uzalishaji wa vipepeo.
Wapenzi watazamaji wetu wa Swahili Voice, bila shaka mmejionea mengi na kujifunza kuhusu mradi huu wa vipepeo hapa Pete. Mhusika ameelezea sababu, changamoto na mafanikio. Hakika ni somo la thamani na la kuvutia. Kutoka kijiji cha Pete, mkoa wa Kusini Unguja, Fatma Haji, Swahili Voice.